Makasoro TV, the working television.
Haya, hayawi hayawi huwa mpenzi mtazamaji wa televisheni ya Makasoro TV. Leo hii tena tumekuandalia makala maalum yaliyojulikana kama Talanta ni Pesa, na ilivyo desturi, leo hii tuliwaahidi kwamba tungekuwa na mgeni studioni. Bila shaka Mungu amemjalia, amemneemesha, amemvishia barana belua na mwisho wake amedunda ndani ya studio. So karibu sana, asante kwa msiponyeze. Alafu vile vile tunaendelea kuwaomba mpate kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Makasoro Productions. Mgeni karibu sana.
Asante sana.
Hebu wasalimie watazamaji pale.
Watazamaji na wasalimu sana popote pale ulipo, naomba upokee salamu zangu.
Aha. Basi bila shaka moja kwa moja kwa dakika moja tu ningependa wajulishe majina yako ya kikazi pamoja na ile ya kisanii.
Majina yangu kamili naitwa Obed Ogendi Nyanumba, lakini watu huniita Mzungu sababu naitwa Obed Wesley pia.
Naam. Oh, sasa Obed Wesley ni Obed Mzungu, majina ya ID kamili ni Wesley
Majina ya ID kamili ni Obed Ogendi Nyanumba.
Obed Ogendi Nyanumba.
Yeah.
Sasa wanakuita Mzungu, wengine wakuite Wesley.
Yeah.
Basi jina la kazi sasa tuseme kiusanii ile yenye unakulia.
Mimi utaniita Burning Flame.
Burning Flame, yani unachoma.
Burning Flame.
Ndio maana yani umevalia t-shirt yenye inakaa moto moto.
Nachoma. Yeah, miale ya moto.
Basi miale ya moto ndio hiyo leo iko studioni hapa Makasoro Televisheni inakuwa kwa mwendo wa kazi kabisa. Mbali na hapo atatuambia yeye kwanza kazi yake ni ipi, kwani anapenda kufanya nini katika shughuli za kimaisha.
Kile ambacho napenda kukifanya sana ni kuimba.
Ehe.
Lakini kwa kuimba pia kazi nyingine ambayo hupenda kufanya sana ni producer, sababu inahusiana sana na muziki.
Naam.
Kwa hiyo sasa mimi kwa kuimba napenda sana, lakini pia kwa kufanya muziki kusaidia wenzangu wale ambao wanaimba napenda zaidi.
Unaposema kuimba, wewe ni composer ama unasaidia kuweka vocals zikuwe sawa, wewe ni audio producer?
Nafanya yote.
Unafanya yote.
Mimi ni music composer.
Ehe.
I can write wonderful songs.
Right.
I can also produce.
Wewe unaweza produce pia.
Yeah.
Hasa nani kakufunza hii kazi ama ni calling from heaven? Hebu tujue tena vizuri sana. Watu wameshinda wakiniulizia, huyo Obed manzi anajiita Burning Flames, tunaona kwa mtandao anafanya kazi nzuri. Yeah, how did you discover your talent na ulijuaje na umefikia wapi?
Okay, hii naweza kusema ni calling from heaven.
Right. Basi hapo ndio hiyo story. Ehe.
Lakini pia unajua hata kama ni calling from heaven, lazima pia vile ambavyo Biblia husema you play the stringed instruments skillfully.
Ehe. Ehe. All right. Okay, kumbe watu wamesoma pipe hapa.
So
Kazi nzuri, eh.
asante.
Ehe.
Kwa hiyo tunahitaji pia skill.
All right.
So ni calling from heaven, lakini pia lazima mtu uongeze skill so that you can be able to do something best.
Hivi sasa umetuambia kwamba umejifunza na umepata skills. Haswa ningependa mtaje mwalimu wako haswa yule ambaye amekuza talanta yako na hakikisha kwamba umepiga hatua ukifika mahali ambapo ulipo ni nani?
Mwalimu wa kwanza kabisa ni mama yangu.
Ehe. Hey, mama mzazi ulipo?
Mama mzazi.
Kazi nzuri madhe.
Amen.
Anaitwaje? Yuko hai?
Yupo hai.
Ehe.
Anaitwa Jacinta.
Jacinta.
Jacinta Moraa.
Jacinta Moraa, asante kwa kazi nzuri ambayo umeifanya mama Jacinta, kwa kutupatia kipaji hapa ambacho ni sio mwingine bali ni Wesley Mzungu hapa. Burning Flames. Ehe, kutoka hapo sasa.
Kwa hiyo ni mwalimu, lakini pia kando na ulezi amenilea kimuziki sababu pia yeye ni mwanamuziki.
Oh, yeye ni mwimbaji hodari.
Mwimbaji hodari.
Aha.
Kwa hiyo mtu wa kwanza kabisa kunifunza kucheza gita alikuwa ni mama yangu. Kwa hiyo tuseme muziki nimeinherit,
Naam.
plus hiyo passion.
Yeah.
Kwa hiyo niliweza kufunzwa muziki, kucompose, kufanya nyimbo ziwe sawa na mama yangu, kucheza gita pia nilifunzwa na mama yangu.
Ehe. Ehe. Kabisa.
Baada ya hapo nilijiunga na band inajulikana kama NYS Jazz Band.
Wow, NYS Jazz Band ulikuwa mwaka gani huo?
NYS Jazz Band.
Ilikuwa mwaka wa 2021. Kwa hiyo nikafanya music theory.
Naam.
Nikajua basics kabisa.
Sasa wewe unasema ulipita NYS, ulikuwa barracks za wapi hapo? Ni Gilgil ama ulikuwa hiyo side nyingine ya Naivasha?
Gilgil.
Gilgil. You are a product of the NYS.
I'm a product of NYS.
Very disciplined.
Very disciplined and proud to be.
Wow.
Yeah.
Kazi nzuri. Sasa kutoka hapo pengine tuseme sasa, mbali na muziki, umesomea kozi yoyote ile, taaluma tuseme?
Taaluma, kwa taaluma mimi ni engineer.
Ah, mhandisi wewe bana. Wahandisi wanakaa wapole hivyo kweli eh? Ah, nilikuwa nashinda huo upole ni wa wapi? Nikafikiria ni wa NYS peke yake.
Hapana. Unajua ikiwa unafanya kitu fulani kinakukula akili sana, inabidi unakuwa mpole.
The higher you go, the more humble and responsible you become.
Sure.
Sasa hivi studioni leo tuko na engineer tena, amesema yeye ni mhandisi yenye kipaji cha kutunga nyimbo pale, kuelekeza, is an all round person. Katika mtandao tukupate aje?
Katika mtandao najulikana kama Obed Wesley. Pale YouTube nipata kama Obed Wesley. Ukinitafuta Facebook ni Obed Wesley. Ukinitafuta pia TikTok, Obed Wesley, Instagram, every social media.
Basi.
Obed Wesley.
Sasa kuna wasupa pale naona kwa message hapa wanajaribu kuuliza, "Hey bana, hey, Burning Flames, unachoma roho zao kweli kweli. Can you declare your stand? Taken." Ama baadaye baadaye.
Hapo tutasema ni baadaye.
Yeah, wakuje nyuma ya tent, namba ataitoa hapo alafu utakuwa kama utakuwa interested una inbox eh.
Inbox, lakini kwa sababu ya sababu fulani, niseme tu kuna mtu mahali.
Ah, you are booked, eh?
I'm booked.
So, ladies and gentlemen, for those who are watching from wherever the parts of the world you are just from, want to declare that today we are having engineer, eh? Amesema engineer.
Engineer.
Sasa hujatuambia vizuri which type of engineering? Engineering ni nyingi, eh?
I'm electrical engineer. Electrical engineer.
Engineer Obed.
Engineer.
Manze, hiyo jina inaendeana vizuri. Sasa tukuite Engineer Obed, tukuite producer, aha, tukuite msanii Enoch, hayo yote.
Yote.
Sasa tuseme kwa takriban miaka 2 ijayo unataka kujiona wapi? Ndoto yako unataka ifike wapi?
Kwa sasa, kabla tufike takriban miaka 2, mimi nikiwa hivi naweza kusema nimejiona nikiwa mbali sana.
Kabisa.
Kimziki, najua kwamba Mungu ameniinua.
Naam.
Na pia kwa kazi ya kufanya music production.
Yes.
Nimeshaanza kupiga step.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa tukisema sasa miaka 2 ijayo, tuseme kampuni yetu ya production itakuwa imekuwa kubwa.
Kabisa.
Ambayo itakuwa inawezesha pia wasanii wale ambao wanachipuka sasa kuweza kuinuka.
Oh, kazi nzuri hapo eh.
Asante.
Bila shaka tukimalizia malizia, tumesema we ni engineer, we ni producer, we ni mwanamuziki deadly deadly, unatunga nyimbo pengine na kuzirekodi na programming yote umeiva eh.
Kabisa.
Ulijuaje kuhusu Makasoro Productions, Makasoro TV?
Makasoro Production nilijua kwanza kabisa kwa mtandao, sababu nilipata kwamba imetambaa sana kwa upande wa advertisement, na baada ya hapo nikafurahishwa nayo, nikasema acha nitembelee the CEO.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi nitoke kule mjini Embu, all the way from Embu nikakuja humu Kisii, ili niweze kuzungumza na the CEO wa Makasoro Production.
Yeah. Yeah.
Na nimefurahia sana kujua huku na kufika hapa, nimepokelewa vizuri.
Naam.
Kweli nimefurahia.
Nashukuru sana Mr. Obed. Kabla hatujasahau, umesema pale mtandaoni watakupataje?
Obed Wesley.
Obed Wesley.
Yeah.
Majina yakiwa yameshikana, capital letters, small letters?
Hayashikani.
Hayashikani. Obed alafu andike Wesley.
Yeah.
Namba ya simu sasa. Kuna yule male anaona pale anakusikiza, amekuwa interested na kazi ambayo unaifanya, anaweza kubali kukupatia kazi ya uhandisi, that is electrical jobs. Kuna mwingine anaweza kuita pale ya choirs ziko pale zinakuhitaji. Ukiwapa namba ya simu naona haitakuwa vibaya.
Kwa hiyo nambari yangu halisi, nitatumia Kiswahili, ni 07 15 15 96 36.
Naam. Kabisa. Naam.
Kwa wale ambao imewapita kidogo, Ni 07 1515 96 39.
Unaweza rudia, eh? Ya, kuna SMS inakuja hapa inauliza, hebu muulize kama hii namba inafanya M-Pesa, kama iko na Fuliza bwana. Yeah.
Sababu hii ni nambari ya kikazi, haifai kuwa na Fuliza.
Haifai kuwa na Fuliza.
Iko sawa kabisa.
Chochote kitakachotumwa pale pengine kusaidia kazi yako ama mtu akuitie kazi, akutumie nauli ufikie kazini, si mbaya.
Tutashukuru.
Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kusikiza televisheni ya maana kabisa inayokuwa kwa mwendo wa kasi ya Makasoro TV. Hadi kipindi kijacho, tunatakia kila la heri. Kabla tujamaliza, pengine neno la mwisho kwa wale ambao wanajaribu kupitia changamoto pale nje wakitafuta talanta yao.
Neno la mwisho ni kwamba ukiwa we ni msanii ambaye unainuka sasa, ama kuna kitu ambacho unafanya, cha kwanza kabisa uelewe kwamba changamoto zipo, na changamoto ndizo zinakufanya uwe ule mtu ambaye unatakiwa kuwa. Kwa hiyo, be a man. So nikitumia jina man, si, I'm not based on gender.
You are not discriminative, eh?
Yeah.
All right.
So, be a man. Kabiliana na hizo changamoto. Ujitie moyo kabisa.
Kabisa.
Hakika utafika.
Na wale ambao wanawafisha matumaini, anawaambia wewe bana, unaniambia ati wewe utakuja kutengeneza TV ya Makasoro TV. Hiyo ni ndoto ya mchana bwana, kwenda huko. Utawaambia nini?
Tawaambia kwamba ndoto ni kitu muhimu, sababu bila ndoto hauwezi kufika mahali.
Naam.
Kwa hiyo, hawa wanasema kwamba ni ndoto ya mchana, tunasema kwamba ndoto hutimia.
Ndoto hutimia.
Ndoto hutimia.
Na bila shaka hufai kukata matumaini kwa chochote ambacho umekianza, eh?
Kweli kabisa.
Kama kuna negative friends, uwakatishe, watoe kabisa.
Tunawakata kabisa, wakae mbali.
Hadi kipindi kijacho, ninakushukuru kwa muda wako. Mungu apate kuwabariki kabisa. Kwa heri ya kuonana, eh?
Asante.
Makasoro TV, the working television.